Sodata kabisa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya. Karibu kwenye upeo wa TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na ambaye atakuwa na tafsiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Rais Uhuru Kenyatta amezindua mradi wa afya. Mradi huo umekuwa katika majaribio katika kaunti nne za Isiolo, Nyeri, Machakos na Kisumu. Zoezi la kuzitambua familia zinazohitaji usaidizi linatarajiwa kuanza kwa ushirikiano na serikali za kaunti. Joash Onsare na taarifa kamili.
Rais Uhuru Kenyatta leo amezindua mpango wa afya kwa wote almaarufu UHC katika kaunti ya Mombasa. Mpango huo utatekelezwa na Wizara ya Afya chini ya hazina ya bima ya afya NHIF.
Delivering UHC requires close collaboration and synergy within government, both tiers of government. It will also require greater cooperation with the private sector, our development partners, participation of the religious sector, civil society, healthcare practitioners, and support from the people of Kenya at the individual, family, community, and national levels.
Mpango huo ulifanyiwa majaribio katika kaunti nne: Isiolo, Machakos, Kisumu na Nyeri, na sasa serikali imetangaza watu milioni 1 wasio na uwezo wa kulipia matibabu yao watapata huduma bila malipo kupitia mpango huo. Wanaolengwa ni wakongwe na wasiomudu gharama ya hospitali.
In line with the clarion call of leaving no one behind, the government will provide health insurance cover to initially 1 million households who are vulnerable and unable to meet even that low-cost premium of 6,000. The identification of these 1 million households by the Ministry of Health, Ministry of Labor and Social Protection, as well as our county governments, is set to begin in a few days across the entire country.
Rais Kenyatta kadhalika amewaonya wanaopania kuwalaghai Wakenya kupitia mpango wa NHIF au kutatiza utaratibu wa huduma hiyo kuwa watakabiliwa kisheria. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akihutubu katika hafla hiyo amedokeza kuwa kila Mkenya atahitaji kadi maalum ya kidijitali ambayo itamwezesha mtu kupata huduma popote nchini bila ugumu wowote.
The use of biometric technology in healthcare will ensure that we authenticate patient identity prior to treatment, and through the simple act alone, we will drastically reduce fraud in health insurance, reduce the cost in maintenance, and importantly, improve the management of treatment.
Rais Kenyatta pia ameiagiza Wizara ya Afya kuhakikisha mageuzi katika bima ya kitaifa ya afya NHIF yamefanyika ili kila Mkenya apate huduma za afya ambayo ni miongoni mwa ajenda nne kuu za serikali.
Today, I direct the Ministry of Health and the Attorney General to fast-track the necessary legislation that will codify these reforms into law and foster the sustainability of the fund.
Uzinduzi huu umefanyika baada ya Wizara ya Afya kukutana na magavana. Joash Onsare, TV47, Mombasa.
Asante sana mwanahabari wetu Joash Onsare kutoka kaunti ya Mombasa. Tukiachana na hayo na kuangazia masuala ya siasa, kinara wa ANC Musalia Mudavadi anashikilia kwamba kuna haja ya majadiliano zaidi kuhusu ripoti ya BBI. Mudavadi anasisitiza haja ya Wakenya kukubaliana kuhusiana na ripoti hiyo kabla ya kura ya maamuzi kuandaliwa. Ameyasema haya huku Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM wakitarajiwa kukutana na wabunge wikendi hii kujadiliana kuhusu ripoti hiyo iliyozinduliwa wiki hii.
Ikiwa kuna mjadala wowote, hata mjadala ambao ni wa kubadilisha katiba, kama ni wa BBI ama mjadala wowote ambao uko, tuzungumuze tukiwa na heshima kwamba ndugu yetu ama dada yetu labda ana wazo nzuri kunishinda, wacha nimsikize kwa njia ya heshima, alafu tuketi pamoja Turekebishe pahali kuna shida kidogo na tuende mbele, kwa sababu lengo letu kabisa ni kwamba ikiwezekana, kwa mjadala ambao uko mbele yetu, tukishirikiana tunaweza kuwa na ile non-contested referendum ili watu wajadiliane through broad consensus na tumalize, tusivutane, tusiumize wengine roho na kadhalika. Kumbuka wiki chache vijana wawili walifariki hapa Kenol kwa sababu ya siasa ambayo haina maana, kwa sababu sisi wanasiasa wengine saa zingine we become too greedy, tunaleta mambo ambayo haifai. Kwa hivyo mtoto mmoja wa miaka 15, mwingine wa miaka 21, unajiuliza yeye alikuwa anapigania uhuru? La.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko, waziri wa mazingira Keriako Tobiko amepuuzilia mbali madai kuwa juhudi za kuwafurusha waliokuwa wakiishi katika msitu wa Mau zinalenga jamii moja na misingi ya kisiasa. Waziri Tobiko amesema ukabila haufai kuingizwa katika juhudi za kutunza mazingira, kama anavyotuarifu Mumbi Chege.
Kulingana na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, serikali hailegezi kamba katika juhudi za kutunza msitu wa Mau. Tobiko amesema hili sio jukumu lake pekee, bali ni agizo kutoka kwa Rais Kenyatta.
Bila msitu huu, bila chemchemi ya maji hii, hakuna maisha. Na ndio rais wetu amesema lazima tuikomboe Masai Mau. Mnajua imekuwa miaka 40 zaidi ya story, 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 story. Siasa hii watu wanatumia maneno ya Masai Mau kutafuta kura.
Licha ya baadhi ya viongozi kusema waliokuwa katika msitu huo wanafurushwa kwa misingi ya kisiasa, Tobiko ametupilia mbali madai hayo.
Sio mali ya mtu binafsi na sio mali ya kabila fulani. Hapana, ni mali ya Wakenya wote, ni mali ya kabila zote za Kenya.
As you are aware, we have 18 water towers, 5 of which are the major 5 water towers, this one being one of them, the Mau Forest Complex. And where we are now is the Masai Mau Forest Water Towers, where we 1 year ago we reclaimed it.
Afisa mkuu wa mazingira katika shirika la misitu nchini Julius Kamau amesema tangu wakazi wafurushwe kutoka msitu wa Mau mwaka mmoja uliopita, ameweza kupanda zaidi ya miche milioni 1.4.
One year later, it was important that we come back again, we mark and we celebrate, but again by planting trees in the same area, but of course in Senatwet area. Last time we were in Sierra Leone and we are here today. It's good to say that for the last 1 year, work has been ongoing.
Kwa hivyo tutakuwa macho sana kuhakikisha kwamba hii miti tumeilinda, imekuwa na imekuwa miti na imekuwa hii area imepata miti mingi.
Wameyasema hayo wakati wa shughuli ya kupanda zaidi ya miti 100,000 katika kaunti ya Narok. Mumbi Chege, TV47.
Naam, tukitoka Mau kwa sasa tunavuka hadi katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo katibu wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Trans Nzoia Furaha Lusweti amesema tume ya kuajiri walimu nchini TSC ndiyo chanzo cha masaibu wanayopitia walimu. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na taarifa kamili.
Akitoa rambirambi ya chama hicho katika mazishi ya mwenda zake mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Lessos, katibu Furaha Lusweti amesema pana haja ya makali ya TSC kulemazwa kutokana na kile anachotaja tume hiyo imekuwa ikiwakandamiza walimu.
Kwa hivyo TSC knew very well her condition, kwanza akiwa mgonjwa, kwamba alikuwa na underlying conditions, she was not supposed to have been delocalized. Kwa hivyo hata kufa kwake kumepelekwa mbio kwa sababu ya shetani yenye iko katika Teacher Service Commission. Na sisi kama walimu tuna condemn highly kwamba TSC imekuwa inanyanyasa walimu Na tunaomba ya kwamba hata kwa hii referendum kama itakuwa, ili tuweze kupunguza makali yake, tuko tayari kupunguza ili tuweze kufanya hivi.
Sawa na walimu wanapoilimbikizia lalama tume ya TSC, makundi ya vijana kupitia mwavuli wa wasomi bila ajira wameelezea haja ya kufutiliwa mbali kwa mikopo ya HELB wanayopewa wanafunzi wa vyuo vikuu endapo vijana watakosa ajira baada ya miaka 4 iliyopendekezwa kwenye ripoti ya BBI.
We are proposing that the whole thing should be written off, because we have seen different parastatals in government have their debts written off, and it is a bit unfair to claim that the youth should pay those debts after 4 years, yet we find that most youths are still unemployed for a very long time after they have completed their colleges and university. They take a very long time to be employed.
Malimbikizi ya madeni ya HELB yamefikia bilioni 50. Wakati huo huo, mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa amesema kuwa japo kuna maswala muhimu kwenye ripoti ya BBI ya kushabikiwa, kuna baadhi ya maswala yanayopaswa kupigwa msasa kabla ya kuidhinishwa.
Tuna support BBI kwa sababu 15% to 35% inakuja kwa county. Hiyo ni maendeleo. MCAs watakuwa na Ward Development Fund. Hiyo ni maendeleo. Lakini kasoro ni ya kwamba to interfere with the judiciary. At the executive in appoint an ombudsman to sit in the Judiciary Service Commission. Hiyo sisi tunakataa. Chairman wa Police Council anakuwa waziri wa Interior. Hiyo vile vile sisi tunakataa because it's interfering with the independency of the judiciary, independency of the independent commissions.
This BBI should be a negotiated document. Kwa hivyo hatutaki watu wenye wanataka kuleta opposition ama proposition. We want to have a consensus. Kwa hivyo mazuri yenye yako yarekebishwe, alafu tuende pamoja as a team.
Hayo yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakitarajiwa kuandaa kikao na wabunge kuichanganua ripoti hiyo iliyozinduliwa mapema juma hili. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, tukitoka katika kaunti ya Trans Nzoia kwa sasa tutavuka hadi maeneo ya pwani. Mtazamaji, ni kufahamisha kwamba pwani ya Kenya inatamba kote barani Afrika kuwa na maeneo tajika ya vivutio vya watalii kuanzia nyika hadi fukwe. Kaunti sita za pwani zina mengi ya kujigamba. Hata hivyo, maeneo yanayopendwa zaidi na watalii ni fukwe za bahari zilizosheheni mnato wa aina yake kwa watalii wote. Maria Mwacharo anaangazia utalii katika eneo la pwani na hii hapa taarifa yake.
Kivutio kikuu kwa watalii katika kaunti ya Mombasa ni hifadhi ya bahari ya Mombasa. Kama hifadhi nyingine yoyote, ni makazi kwa viumbe wengi tofauti wa kuvutia baharini, mandhari na viwanja vya majini ambavyo humwacha kila anayezuru na matamanio makuu ya kumbukumbu murwa. Ujio wa janga la korona ulipelekea kuzorota kwa sekta ya utalii katika pwani ya Kenya. Kwa kuzingatia kwamba inachukua kiasi kikubwa kwa kila mtaji, wafanyikazi wengi wa hotelini na mabaharia kwa sasa wanakadiria hasara kubwa pamoja na kukosa njia za kuzikimu familia zao kwa miezi 6.
Wajua ni tulipopandishwa hapa na pia tukavundiwa ni mambo ya vibanda, hao wale wengine chama chetu ambao ni tuko pamoja nao wakavunjiwa wenye vibanda, na sisi yani pia ofisi yetu pia ikavundwa, iko pale nini karibu na ofisi ya hiyo soko la samaki, hiyo nini ofisi yetu inaitwa Mboa office, wakaivunja wao, wakaja yani wakaoteani watu vile hawako hapa, ndo wakaja kafanya vile wanavyotaka wao Mombasa County, ushaona. Na wao walivyofanya hivi hawakutufikiria sisi yani wenzao kama binadamu, yani tuna family tunalipa manyumba, ushaona mami, tegemeo letu sisi ni hapa.
Licha ya visa vya maambukizi ya korona kuzidi hapa kaunti ya Mombasa, watalii wa humu nchini wanaonekana kutekeleza maagizo ya serikali ya kukuza utalii katika harakati ya kuwasaidia Wakenya wengine na kufufua sekta ya utalii. Wadau katika sekta ya utalii wakisema wamejiandaa kufufua sekta hiyo. Kiingilio cha hifadhi ya Mombasa. Pindi wageni wanapofika sehemu ya mapokezi, wanapimwa joto, kisha wanatumia vieuzi na kupewa maelekezo mwafaka. Kisha tukaelekea kwa mashua tayari kwa safari yetu ya hifadhi ya baharini ya Mombasa.
Ndani ya mashua, wageni wanakaa kuzingatia umbali wa mita 1.5. Wanaoandamana na wageni ni wataalamu wa ziara na waokoaji tayari kukabiliana na dharura yoyote itakayoibuka. Kisha safari inaanza. Njiani, amani na utulivu unadhihiri huku upepo mwanana wa bahari Hindi ukivivia kukupa pumbazi ya pwani. Kituo chetu cha kwanza ni kisiwa cha Peponi, yaani Paradise Island wanavyoita wenyewe.
Paradise Island is a reef where the sea moves out. Sometimes, depending on the times of the tides, it is bare for like 6 hours. So the plans, or what we're encouraging visitors to do, is to come and do reef walks. They can also do some lunches here or even breakfast. Some of the events that can be hosted here at Paradise Island, we can have reef weddings. Like say if the reef will be empty or bare for like 4 to 6 hours, then somebody can come and have a reef wedding here. You can come and do your lunches or barbecue lunches here, or even breakfast or even dinner. Yes, depending on tide.
Hapa wageni wanajivinjari kwa michezo tofauti tofauti pamoja na kupiga soga na kujuana zaidi. Furaha na vicheko vinasheheni huku nafsi ikitulizwa na mandhari ya kisiwa hiki kinachojidhihiri kwa masaa machache tu. Baada ya hapa tunaelekea kwenye bustani ya matumbawe. Bustani ya matumbawe inapendeza na kuvutia. Ina aina ya matumbawe zaidi ya aina 10, mimea ya bahari zaidi ya aina 200 ya samaki na mengineyo.
Hapa Coral Garden tuko na samaki aina nyingi, karibu ya 200 aina mbalimbali, lakini wale vivutio zaidi hapa tuko na surgeon fish ambao Kiswahili anaitwa kangaja. Tuko na red snapper ambao sisi Waswahili wa Mombasa tunamuita kiunga. Tuko na vitatange ambao kizungu tumesema vinaitwa zebras. Hao ndio vivutio vikubwa zaidi. Haya, mbali na hapa Coral Garden tuko na diving site ambayo iko nje kama vile nilivyosema mwanzoni, nje ya rifu tuko na diving sites. Zile diving sites ziko na vivutio zaidi. Tuko na corals, tuko na samaki aina mbalimbali kama tewa, papa wale ambao wanaitwa reef sharks wako chini ya maji, pia ukizama unaona vizuri sana. Kuna code of conduct ambayo inaelezea 1, 2, 3: usivue, uruhusiwi, usibwage takataka kwa paki, usikanyage corals na mengine mengi ambayo yanaelezea, yanawaongoza wakati wanatembelea hifadhi yetu.
Hifadhi ya baharini ya Mombasa inatoa fursa murwa kwa anayeizuru kupokea kumbukumbu maridhawa za kuhifadhi maisha. Ni ujio utakaoibua kumbukumbu za maisha pindi utakapokuja katika eneo la hifadhi la Mombasa. Huku utalii ukiendelea kuimarika hapa nchini na hususan katika kaunti ya Mombasa, hifadhi ya Mombasa iko tayari. Mariam Mwacharo, Runinga ya TV47, kaunti ya Mombasa.
Naam, safi kabisa mwanahabari wetu Mariam Mwacharo kwa taarifa hiyo. Bila shaka taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Kwenye DSTV unatupata kupitia channel 268. Tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunazidi kutua katika kaunti mbalimbali.
Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari.
Don't be boxed in. Think outside the box this October with shows that'll set your imagination free on GoTV. There's always a wonder in drama when you're on GoTV Plus or GoTV Max. Smells like teen spirit whenever your favorite heroes hilariously fight crime in Jump City. There's A lot of belly-aching laughter when you see the funny side of culture. Stay connected or upgrade to GoTV Plus or GoTV Max for mind-blowing shows. We're stepping out of the box with GoTV. Live it, love it.
Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. We admit both self-sponsored and government-sponsored students under the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Join us today, Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Mkate kweli ni Selekta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selekta, Selekta, Selekta. Mkate ni Selekta.
On the next episode of Coffee with Mbuvi.
Most of the times mi nilikuwa na maswali azingejibiwa. Nimetoka familia humble na feel si fit in kwa hii crowd. Ase wako do wako poa, they come from a good home. Enough times nilikuwa na feel niko beaten down. Jia wajanja na jua swamelazo la ng'ata, walioitwa mafala ndio sisi mapastors kwa altar. Kupata degree sio evidence ya usmata, wengi ndani ya maji wamelowa ka dasta. So chagua moja, kuishi ama kufa, chagua moja, ikubali ukatae.
Coffee with Mbuvi, every Sunday from 8 p.m.
When your family chase you away from your home
Sasa walinyakua shamba yote. Mimi sasa niko tu hivi, sina makao.
and attempt to have you killed.
Je, wewe nisipokuua utaona. Kama sio nguvu na nduru, wangekuwa wameniua.
Be sure to catch this story on Confessions with Maria this Saturday at 8 p.m.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami. Jerusalema ikhaya lami.
Sasa ule mlima ambao ni ujiamini ndio huu sasa. Ndio huu sasa. Oh.
Mwazindika kuangamizwa nao. Sasa tungekuwa na Mwazindika mpaka sasa tungekuwa tuko wapi?
Ipo. Eh?
Some of us could have not been where we have gone to.
Mwazindika si ndio nzuri leo mzee.
Na huyu Lola
Nimekuwa Rebman. Lakini ukweli ni kwamba kuna jambo lililotokea na mpaka leo hapa panajulikana kama Maramunyi, yaani mahali ambapo kuna maram. Wanasema this is the home of untold stories.
TV47.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha yale ambayo yanaendelea katika kaunti tofauti tofauti. Naibu Rais William Ruto anasema wanaoshinikiza kura ya maoni wanalenga kufuja fedha za umma. Ruto ameyasema hayo katika siku ya pili ya ziara yake ya kisiasa eneo la Mlima Kenya katika kaunti ya Nyeri na Kirinyaga. Kadhalika ameendelea kumkosoa kinara wa ODM Raila Odinga anayesema kura ya maamuzi itagharimu shilingi bilioni 2.
Siku moja tu baada ya mvutano kuzuka kati ya tume ya uchaguzi IEBC na kinara wa ODM Raila Odinga, Kuhusu gharama ya kufanya kura ya maoni, naibu rais William Ruto sasa anashikilia kwamba wanaoshinikiza kura ya maoni wanalenga kufuja fedha za umma.
And we are asking respectfully that let us have what the president asked, that we have a negotiated consensus. Let us not push for a divisive referendum.
Kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa akidai kwamba IEBC inaweza kuandaa kura ya maoni kwa chini ya shilingi bilioni 2. IEBC hata hivyo inasema kura ya maoni haiwezi kufanyika kwa chini ya shilingi bilioni 10. Ruto kadhalika akielekeza makali yake kwa Raila aliposema kwamba Ruto amejitenga na serikali ya Jubilee kutokana na kuporomoka kwake.
Wasipokubali tuketi chini na tukubaliane na mambo ya wananchi iingizwe ndani, na tukubaliane independent judiciary, na tukubaliane independent IEBC, na tukubaliane Senate ikuwe the upper house, na tukubaliane mambo ya kina mama iongezwe sio kupunguzwa, then wananchi hawa wako tayari kusimamisha rege.
We do not want the executive to interfere na maneno ya mahakama ama makoti ya Kenya. Ya pili, sisi tulisema one man, one vote, one shilling. Hebu tuseme hivyo tena. One man, one vote, one shilling.
Wakati huo huo, Ruto ameapa kusimama na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kufuatia sakata inayomkabili ya shilingi bilioni 12, akisema Gachagua anapigwa kisiasa. Naibu wa rais amekuwa katika ziara ya kisiasa eneo la Mlima Kenya kwa siku ya pili sasa. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.
Naam, tukiachana na masuala ya siasa kwa sasa tuangazie maambukizi ya virusi vya korona ambapo Kenya itajiunga na mataifa mengine duniani katika utafiti wa chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19. Hii ni kulingana na taasisi ya utafiti nchini KEMRI ambayo imesema kuwa utafiti huo utakaofanyika katika kaunti ya Kilifi utahusisha watu 40 katika awamu ya kwanza. Haya yanajiri huku visa 1395 vya korona vikiripotiwa leo. Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
Huku Kenya ikishuhudia awamu ya pili ya maambukizi ya virusi vya korona, taasisi ya utafiti nchini KEMRI imetangaza kuwa Kenya sasa itajiunga na mataifa mengine duniani katika utafiti wa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Taasisi hiyo inasema kuwa chanjo hiyo ilitengenezwa na chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza, itafanyiwa utafiti katika kaunti ya Kilifi na kuhusisha watu 40 katika awamu ya kwanza. Iwapo chanjo hiyo itathibitishwa kufanya kazi, watu wengine 360 kutoka kaunti jirani ya Mombasa watahusishwa katika majaribio hayo. Tayari wahusika wa kwanza wameshapewa chanjo hiyo baada ya majaribio hayo kupitishwa na Wizara ya Afya na serikali ya kaunti ya Kilifi. Hayo yanajiri huku idadi ya virusi vya korona nchini ikifikia visa 55,192 baada ya watu 1,395 zaidi kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Hii ikiwa idadi kubwa zaidi ya maambukizi kuwahi kuripotiwa. Zainab Mohamed, TV47.
Naam, tukiachana na hayo kwa sasa tunavuka hadi katika kaunti ya Kiambu ambapo kituo cha kuokoa kina mama na watoto wa kike na wa kiume ambao ni waathiriwa wa dhulma za kijinsia kimefunguliwa katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu. Naibu gavana wa Kiambu Joyce Ngugi anasema kumekuwa na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia katika kaunti ya Kiambu. Weru Mwangi na mengi zaidi.
Katika hafla ya kufungua kituo cha kushughulikia maslahi ya waathiriwa wa vita vya kijinsia mjini Thika, naibu wa gavana katika kaunti ya Kiambu Joyce Ngugi amesema kuwa kaunti ya Kiambu imezidi kushuhudia ongezeko la visa hivi haswa msimu huu wa janga la corona.
The current situation of GBV in Kiambu County is not good, it's actually bad, because we've had many victims of late cases, teenage pregnancies. We've been having families that women have been abused, men have been abused, sexually molested. We've even been having suicidal cases where suicidal cases have resulted out of family violences. So we can't say it's a good thing. Kiambu is actually not in a good In a good place as far as gender violence is concerned.
Naibu gavana vilevile amedokeza kuwa serikali ya kaunti ya Kiambu itatenga fedha za kujenga kituo cha kuokoa waathiriwa wa machafuko ya kijinsia katika bajeti ya kaunti hiyo ya mwaka ujao.
Not only that, even Kiambu itself has this year has a budget to open a rescue center by its own, which is ongoing.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Girl Child Network Mercy Musomi lililofungua kituo hiki amesema waathiriwa watakuwa wanapokea usaidizi wa ushauri nasaha, matibabu na kisheria kati ya usaidizi mwingineo.
They will be referring psychosocial support, counseling. They will also be getting referrals either to the police, referrals accompanied to report the cases to the police, to the hospitals, medical, whatever medical. We'll also be partnering with the medical facilities within the county.
Hata hivyo, Mercy amesema taifa limepiga hatua kubwa na kupa kipaumbele masuala ya waathiriwa wa vita vya kijinsia, akisema siku hizi kuna meza katika vituo vya polisi vya kuripoti visa hivi.
By the police establishing the gender desks at the police stations, hospitals having some friendly places where the survivors of GBV can be attended to, is a big milestone. We fought it for a long time.
Kutoka eneo bunge la Thika ni Wero Mwangi na hii ni TV47.
Muungano wa wataalam kutoka magharibi ya Kenya umeelezea kughadhabishwa kwao na ripoti ya BBI. Muungano huo unasema kwamba hakuja kuwa na mazungumzo ya wazi kwa wazi, bali mjadala wenyewe umeongozwa na watu kadhaa. Wataalamu hao wanasema kwamba serikali inastahili kushughulikia masuala muhimu kuliko kushughulikia swala la kura ya maoni. Aidha, wametupilia mbali kauli ya kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu gharama ya kura ya maoni aliposema itagharimu shilingi bilioni 2, wakisema kwamba Raila hafahamu gharama ya kura ya maoni.
Ni kwamba tunapozungumzia mambo ya inclusivity, kwamba tutakuwa na rais na tukuwa na waziri mkuu. Kulingana na hii formula, kile inamaanisha ni kwamba ule mkoa ambao utakuwa na wabunge wengi, na automatically huo mkoa ndio utakuwa na wabunge wengi. Ukishakuwa na wabunge wengi, then automatically wao ndio watatoa waziri mkuu. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tunadanganyana kwamba tunagawana mamlaka, ili hali system ya kugawana hiyo mamlaka tayari inaonekana kuegemea upande moja.
There has not been sufficient free dialogue. There has been guided dialogue. You either say this or shift out. So most people who even had views were already labeled. And by so being labeled, you cannot unlock your intellectual mind to now be to speak liberally and openly. For those of you who were there when the 2010, and God bless our good lawyer Nzamba Kitonga's soul, it was very open. We had townhouse meetings, we had dialogues left and right. Where will they get that 14 billion between now and maybe August when they should do this? Yet, doctors are going on strike. Yet, what we call service providers are dying because of either substandard kits or they have not even been paid. Shouldn't we channel money in those immediate areas than a BBI that is going to provide just chairs for a few people, and in any case, which will not be applicable until after 2022? I would say, let this thing be shelved.
Naam, tukisalia katika masuala ya ripoti ya BBI, watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Uasin Gishu wanasema kwamba ripoti ya BBI haijaangazia maslahi yao. Aidha, wameikosoa ripoti hiyo wakidai kwamba yale waliokuwa wakifurahia katika katiba ya mwaka 2010 yote yamesahaulika. Kadhalika, wanadokeza kwamba ripoti hiyo haijawatambua kama watu wanaostahili kupata huduma za kimsingi, na iwapo ripoti hiyo itapitishwa, basi hawatapata mazingira mazuri ya kuendesha shughuli zao.
Kama ile constitution ya 2010 iliongelea sana kuempower mlemavu kwa through county assemblies, tuliona ile slots mbili ambayo iliwekwa through kwa parliament, tuliona kuna ile slots mbili ya male na woman, but hii document ya BBI haikuzingatia, na tunaona hizo maslots zote ziliscrabiwa. So sisi kama walemavu wa Uasin Gishu tunalia sana kwamba kama itawezekana hizo chances ama hizo Charges ambayo ilikuwa imewekwa kwa katiba ya 2010 irudishwe iwekwe kwa BBI.
Zile nafasi ambazo zinasemekana za Senate na Parliament, tumeona kwamba wamama wameweza kupata mke na mme kuwakilisha county, lakini mlemavu hajawekwa popote. So kama ni nomination, tunaomba kutokea katika Senate, county mpaka parliament izingatie hiyo, iweke mlemavu. Kama ni nomination, iweke watu wawili wawili kutoka juu mpaka chini.
But the 50% ukiangalia hiyo nyingine imewacha mtu wa chini kabisa. Ndio kwa sababu tunaomba kwamba maslahi ya watu wote yaweze kuangaliwa, mtu wa chini kuanzia mlemavu, mtu ambao mpaka ambapo mtu anafika kule juu.
Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na ripoti ya BBI wewe kama Mkenya. Kufikia hapo mtazamaji, kwa sasa tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Pale kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live ambapo tunapeperushia matangazo haya. Kwa sasa tuchukua mapumziko mafupi.
Hey, Sospita Son, tumefutwa wote.
Hey, yawa, pia wewe.
Tumeachiliwa.
Si pia wewe unaweza anzisha biashara yako.
Na hii economy venye iko tough sana.
But not too tough for Mwananchi Credit.
Tutafanya aje?
Si niko na 5 good cars. We can get a quick logbook loan approved within 6 hours.
Nataka kuanzisha salon na spa. Hiyo haitatosa.
Si tuko na title deeds pia. We can still get more money using them. Get a quick approval within 6 hours using your logbook or title deed. Do not get stuck. Call Mwananchi Credit today.
Si nilikuambia.
You are a big smart joker joke. Mwananchi Credit, investor in people.
Mwananchi Credit, investor in people.
Hey!
Kaluma King Herbal Lozenges zinazo nguvu maradufu kutuliza kikohozi, vidonda vya koo na mafua. Kaluma King ni shwari.
Eti mama huyo muharifu kaiba kuku zangu, vifaranga wangu na mayai zote pia kabeba. Aya, eti mama huyo
Maumivu yakizidi, muone daktari.
Authentic, natural, planned. Transforming. Endless benefits. Slaty, purely Kenyan. Buy now on Jumia or Amazon.
Sonadol Extra imetengenezwa kwa njia spesheli kupambana haraka na maumivu ya kichwa, mwili na hata meno. Sonadol Extra, hakika maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
The board and management of Big Lapa Builders Limited congratulates TV47 on the launch of the new state-of-the-art Pwani studio. We are proud to be associated with you as you celebrate this milestone. Located along Kasarani Mwiki Road, contact us today for quality technology-driven building solutions. Congratulations, TV47.
Hi, my name is Pauline and I have 3 kids. I have been living single for the last 12 years.
My name is Helen and I'm a single mother of 2 and I've never been married.
And I'm Baraka, single, hot, searching, never married, no kids.
So together, we tell you what being single actually means.
For different generations.
No topic is out of bounds.
You really tough. Let me tell you, people think they are tough until you...
No matter the situation, as long as we can learn from their journeys and their expertise, everybody is welcome. And here's the good news. Starting soon, you're going to be live on TV47. You don't want to miss this.
Living single, single, kingdom, life.
It's back to school and TV47 is going big in education. And we bring you all the big names in education sector, from policymakers to civil society, from earth-shaking interviews to deep features. And now, a trusted name in education television reporting.
It is TV47.
Are your children safe? Are they learning? Are teachers in class? Are parents happy?
Join me for the untold stories right from early childhood development education to institutions of higher learning.
This and more only on TV47.
From where your world unfolds.
We give you the story beyond the headlines. We give you news from every angle.
We cut the convention and start the conversation. From Monday to Thursday, I'll be bringing you TV47 News Tonight.
And on weekends, I take over, starting it off with good vibes and closing it with the spotlight. Feel at home.
For we have the untold stories.
Homepoint Investments Limited introduces to you a new mega project named Homepoint Royal Gardens at Mwingi. The project is along Thika Garissa Highway. 50 by 100 plots go for 80,000 Kenya shillings and an acre is only 400,000 shillings. If you happen to be among the first 50 buyers, you will get 25% discount, which means you will end up buying at a price of 55,000 only. Booking is 20,000 only. The plots are in a good serenity, which favors various investments like rentals, residential homes, and also farming. Water and electricity are available. They are next to Chinese Gypsum Factory and Enzio Shopping Center. Site visit is every Wednesday and Saturday. For more information, call us on 0797 312151 or 0727 426015 or visit our offices at Ruiru Town, Gitomba Plaza, second floor, room number K6. Homepoint Investments Limited, your best investment partner.
TV47 has put together a tailor-made weekend entertainment, fashion and shopping guide, targeted and themed day to ensure that our viewers are well guided on top entertainment joints, fashion stores and weekend shopping opportunities and special offers. The TV47 Entertainment, Fashion and Weekend Shopping Guide will be a weekly edition aired every Friday. This is intended to be a curtain raiser to the weekend for our viewers and create top-of-mind guide that offers visibility, consistency and awareness for maximum conversations on top weekend shopping offers and their locations, top entertainment and relaxation opportunities, top fashion, salons, spas and barbershops in town, shopping malls offers and activations. As a key stakeholder in this sector, we are inviting you to leverage on the platform to grow your sales by advertising your product and services to potential customers. Our advertising rates for this section are second to none, and so is the value that you will get from the fastest growing TV station in the region. For inquiries, please call 0712 047 047.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu yale ambayo yanazidi kuendelea kuchipuka katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Kumbuka hii ni awamu ya pili ya upeo wa TV47, na kumbuka matangazo haya unazidi kufuatilia kupitia kwenye mtandao wetu wa kijamii kwenye Facebook ni TV47 Live, na nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Mtazamaji, ni kuarifu kwamba ni wakati mgumu mno ambapo jamaa katika familia wanakumbwa na changamoto kama vile magonjwa ambayo yanahitaji umoja na ushirikiano wa familia, ila mzigo wa kuwatunza wagonjwa hao umewachiwa wachache. Kevin Ogungu na Virginia Nyaranga ni miongoni mwa waliojipata katika hali kama hii. Nano Clauren alikutana na familia zao na kuandaa taarifa ifuatayo, mzigo wa kutelekezwa.
Wakati wa furaha, jamaa na marafiki hujumuika kwa idadi kubwa, na ifikapo wakati wa uchungu na majonzi, ni wachache tu wanaobaki ili kupambana na mzigo huo, mzigo wa kutelekezwa. Kabla ya mwaka 2002, Kevin Ogungu Odero ambaye taaluma yake ni upishi, alikuwa mwanaume wa kutegemewa. Angeweza kuitunza familia yake pamoja na binti zake wawili. Sasa ni miaka 18 tangu alipopatikana na ugonjwa wa saratani ya koo ambayo ilianza kama kidonda kidogo kinywani na akatibiwa muda mfupi baadaye. Maisha yakawa shwari hadi mwaka 2010 ambapo ugonjwa huu ulimpata, wakati huu kwa nguvu zaidi na kumlazimu kuanza matibabu ya chemotherapy.
In 2010, I think it came back and it reoccurred, the cancer reoccurred. Now it was very, very, okay, I can say it came back heavily than way before. Yeah, sure. So that's when he started getting now the radiations, the chemos, the surgery.
Kufikia sasa amepitia matibabu mawili ya chemotherapy, kila moja ikiwa na vikao 8. Utaratibu huu hata hivyo umesababisha athari kwa mkono wake wa kushoto.
If you can see his hand, umeona vile the chemo inamchoma.
Na mtazamaji, hiyo ni kionjo tu. Itakapotimu mwendo wa saa 3 kamili utakuwa unapata kwa mapana na marefu. Tukiingia michezoni, mbio za magari ya langalanga almaarufu go karting ni moja kati ya michezo inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Madereva wa Kenya wakubwa kwa wadogo wote wakiwa na ndoto ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya mbio za magari Formula 1. Mwanahabari wetu Stephen Kiprop alizuru kituo cha mchezo huo mtaani Lang'ata hapa jijini Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
What inspired me with karting is just the sound of the engine. It's a different adrenaline rush and it's a different hype from every other sport. The way they say a car's battery is their life, a kart is my life.
Kwa muda sasa, taifa la Kenya limethibitisha kuwa ni moja kati ya mataifa yenye makali katika mbio za magari. Mbio za magari ya langalanga almaarufu go-karting ikiwa ni moja kati ya michezo inayokuwa kwa kasi nchini.
The number of Kenyans who've started wanting to join motorsport just because of go-karting, they come do it once, they get hooked. There's nothing like it, you know. You think you drive fast in a normal car, try coming to go-karting and then see if you're as fast.
Huu ndio mwanzo kwa wanaoazimia kushiriki mashindano ya kimataifa ya mbio za magari ya Formula 1. Hivi ndivyo alivyoanza nyota wa mbio hizo Lewis Hamilton utotoni mwake. Kaunti ya Nairobi na vituo vichache vya kukuza vipaji vya mchezo huu, moja kati ya vituo hivyo ikiwa mtaani Lang'ata.
People wanted to know where they can begin motorsport, so a couple of entrepreneurs saw that there's an empty space. Why don't they start go-karting? Because it had started becoming popular world over. So Kenya couldn't be left behind in terms of motorsport. We are a motorsport country.
Akiwa na umri wa miaka 21, Mkenya Nirshani stadi wa kuendesha langalanga hizi.
Shah yuko mbioni kufuata nyayo za Hamilton kwa kuvuka kutoka langalanga hizi hadi mbio za Formula 1.
I want to definitely race a Formula 1 car because Formula 1 has helped a lot of people, like from the bottom to go to the top. Karting is the same thing.
Hii ndiyo njia aliyotumia Hamilton kufaulu, na Nir akiwa na imani ya kufikia viwango vya gwiji huyo, anafahamu fika kuwa hakuna njia ya mkato.
I want to become the next Lewis Hamilton. From the bottom going to the top, becoming as big as possible.
Na baada ya kushinda mbio za kitaifa mara mbili, kando na kuibuka mshindi katika zaidi ya mbio 30 mbalimbali za magari ya langalanga, Shah sasa anaangazia taji la Formula 1, ubingwa wa dereva wa Red Bull Max Verstappen katika mashindano ya Spanish Grand Prix akiwa tineja, ukiipa imani ya kuafikia ndoto yake.
Max Verstappen has been a racer since he was 18. He won his first championship when he was 19, I'm not wrong. I won my first championship when I was 13. That was in a local championship, but he won a Formula 1 race. And that is what I want to be. I want to be that person holding that trophy in the air and spraying champagne to people. And that's what I want to see, people happy.
Licha ya kuwa ndoto yenye ugumu kutimia, simulizi za ufanisi wa madereva mbalimbali humtia moyo Shah. Mmoja wa madereva hawa akiwa Jeremy Wahome ambaye alichipuka katika langalanga za Lang'ata hadi kutua daraja la tatu la Formula 1 nchini Uingereza. Kwa hili ndoto ya Shah ina nuru.
Internationally, we've had people make it to the World RX Challenge. We've had Jeremy make it to the British Formula 3. So there are too many to count. Think of anyone who's in their 20s, early 30s, who didn't begin motorsport here and has made it farther. They all started it here, whether they wanted to admit it, but they started it here.
Muda unavyosonga, sekunde, dakika, saa, siku, wiki na hata miezi, familia hii ya langalanga za Lang'ata inasalia na imani kuwa ipo siku ambayo Mkenya atashiriki katika mashindano ya Formula 1 na hata kuwafikia hadhi ya Lewis Hamilton, na raha itakuwa zaidi iwapo Mkenya huyo atakuwa mmoja wao hapa Lang'ata.
I know the Kenyan Motorsports Association does recognize go-karting, but it's made to look elitist, which it really isn't. It should be something that's government pushed. We should have more children begin go-karting really early so that they can even make it to Formula One. Who knows? We could be the next Lewis Hamilton. If we beat drivers internationally in rallying, then go-karting can push our drivers to Formula One.
Dogo huyu kwa jina Sam Mwangi ana umri wa miaka 14 na mapenzi yasiyo kifani kwa mchezo huu. Kila kukicha, Sam anaota kushiriki katika mbio za Formula 1, ushindani mkali anaoshuhudia katika mbio hizo ukimwacha na huchu hata zaidi.
My dream is to become a Formula One driver. I want to become one because of the excitement, the thrill, and most importantly, the speed. I enjoy speed.
Kama michezo mingine tu, changamoto zimeandama mchezo huu. Kuu miongoni mwa changamoto hizo ni bei ghali ya langalanga.
We need to have our go-karts come in tax-free. Any competition car should be allowed to come in tax-free. There should be subsidies. There should be more companies that are willing to invest in sponsorship of specific drivers.
Kocha Baijul Shah anakwazwa na ukosefu wa ufadhili, hali inayochangia vipaji kuangamia.
A child is important. If they've got talent, push for it. Let them make a big, big team. Get sponsorships. Send them abroad as a Kenyan team, you know? Kenyan team. Starting from the young age of 9 up to a certain age. Let them go. But we need sponsors, who can assist in doing this. Sure that from Kenya as well, we've got karters who are very good. Future rally drivers. We don't want everything to go down. We want, and this is basically, as you can see, people started Formula One with karting. If you check Hamilton, check all these guys, Hamilton's pal as well, who's within Bottas and all that. They started with karting.
Kenya ina zaidi ya viwanja 6 vya mchezo huu nchini, ikiwemo ya Lang'ata, Mai Mahiu, Mombasa na Machakos. Ni moja kati ya michezo yenye mbio ya hali ya juu Ila ukuaji wa mchezo huu nchini umekuwa chonde chonde, wadau katika mchezo huu wakiomba serikali kuhisani mchezo huu ili kufikia hadhi ya michezo kama vile soka na hata riadha. Stephen Kiprop, runinga ya TV47 michezo.
Asante sana mwanahabari wetu Stephen Kiprop kwa taarifa hiyo ya michezo, bila shaka imekuwa chonde chonde. Kwingineko ni kwamba klabu ya Kisumu All Stars imesajili ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Vihiga United katika mkondo wa kwanza wa mechi ya kufuzu ligi kuu ya taifa KPL ugani Mumias. Willis Otenda amefunga mabao yote ya All Stars huku Dennis Wafula akifungia Vihiga United. Mechi ya mkondo wa pili imeratibiwa kuchezwa Jumatano hii.